Tumekubaliana vile Kimani Ichung'wah amesema. Tumekubaliana tuwache mambo ya fujo, tuwache vita, tuwache maandamano, tuwache kuharibu mali ya wananchi, tuwache kuharibu biashara ya wananchi. Kama ni mazungumzo, tupeleke mazungumzo kule bunge. Mimi nawauliza viongozi wote wa Kenya, wakiwemo waungwana wetu wa upinzani, mimi nawaambia tumekubaliana juu ya mambo ya mazungumzo, tukubaliane vile tunaweza kupeleka Kenya mbele. Lakini kama hamutaki mazungumzo, hatuwezi kukubali mtu yeyote kwa sababu yeyote kuendelea kuharibu mali ya wananchi. Hiyo hatuwezi kukubali. Na mimi nataka nitangaze hapa leo ya kwamba haitawezekana tena. It is not possible for us to allow a few people to destroy property, to destroy people's business in quest of their own interests and in quest of their own selfish issues. We must be a country that cares for everybody. Kwa hivyo, kama mnataka kupanga ati kuharibu mali ya watu, nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie, my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena, haitawezekana tena. And I want to tell them, wasione ya kwamba tumesema tuongee, wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki. Uchaguzi iliisha, wananchi waliamua. Mambo ya kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, hiyo haitawezekana going forward. Tunaelewana jameni? Mnasema tukomeshe hii maandamano, tukomeshe fujo, tukomeshe vita, tukomeshe kuharibu mali ya wananchi. Mimi nitakomesha. Tunaelewana? That is how things are going to be going forward. It is no longer possible for us to entertain people who want to destroy the property of others, telling us nonsense about servers and about other issues. It's not possible. Mnanielewa jameni? Wawache mchezo bwana. Na wawache kiburi. Na wawache madharau. Hii madharau yote ni ya nini? Si nyinyi mlipiga kura? Ama ni aje? Si mlipiga kura? Hawa watu wawache madharau na wawache upuzi. Tumekubaliana, sio? Asanteni sana, mjue mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime, Mungu awabariki.